Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji wa YouTube channel yetu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Heri ya mwaka mpya 2023. Mpendwa mtazamaji wetu, nimekuwa na maombi kwa siku kadhaa ya kumuuliza Mungu, Mungu, ni neno gani ambalo tutatembea nalo kwa mwaka huu wa 2023? Na kwa neema ya Mungu, Mungu akanipa neno ambalo tunaweza kuwa nalo kwa mwaka 2023 na tukatembea nalo na likatuongoza. Na neno ambalo Mungu amenipa kwa ajili ya mwaka huu 2023 ni mwaka wa kutenda makuu. 2023 ni mwaka wa kutenda makuu kwa msaada wa Mungu. Ni mwaka wa kutenda makuu kwa msaada wa Mungu. Na neno ambalo litatuongoza ni lile la kwenye kitabu cha Zaburi ya 60 mstari wa 12. Zaburi ya 60 mstari wa 12, Biblia inasema, kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu, maana yeye atawakanyaga watesi wetu. Kwa ni mwaka wa kutenda makuu kila eneo ambalo Mungu atatupa neema na nafasi ya kuwepo. Ninakuombea katika jina la Yesu Kristo, mwaka 2023 ukatende makuu kila mahali ambapo Mungu atakupa nafasi ya kuwepo. Mungu akakusaidia utende makuu kwa msaada wake. Mungu akakusaidia utende makuu kwa neema yake. Maana ipo neema ambayo Mungu anaiachilia kwa ajili yetu ili kutuwezesha kutenda makuu. Nami nakuombea hiyo neema na msaada wa kimungu ukapate kwa juu yako, ili mwaka 2023 ukatende makuu. Ukatende makuu kwenye biashara ulio nayo au unayotamani kuianzisha. Ukatende makuu kwenye nafasi yako kazini au mahali popote ambapo Mungu amekupa kuwepo kama sehemu yako ya kazi. Ukatende makuu kwenye ndoa yako, ukatende makuu kwenye familia, ukatende makuu kila mahali ambapo utasimama au utakuwepo. Mungu akakupe msaada wa kutenda makuu. Mungu akaachilie neema ya kutenda makuu. Na ili utende makuu mahali popote ambapo Mungu amekupa nafasi ya kuwepo, Mungu anashughulika na watesi wako. Mungu anawakanyaga watesi wako. Ndio maana hilo neno la kwenye Zaburi ya 60 mstari wa 11 ambalo tumesoma, Biblia inasema kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu, maana yeye atawakanyaga watesi wetu. Kwa hiyo Mungu ili akusaidie utende makuu, lazima aanze kushughulika na watesi wako, lazima awakanyage watesi wako. Kwa hiyo mwaka 2023 utatenda makuu kwa sababu yuko Mungu atakayekusaidia. Yuko Mungu ambaye ni msaada wako, na huyo Mungu ambaye ni msaada wako atakusaidia, na akikusaidia lazima utatenda makuu. Kumbuka, sisi ndio wale tunaosaidiwa na Bwana. Sisi ndio wale tunaosaidiwa na Bwana. Hatuna msaada mwingine isipokuwa ni kwa Bwana. Na kwa sababu msaada wetu ni kwa Bwana, Bwana atatusaidia. Bwana atatusaidia. Tutatenda makuu kwa msaada wake, maana atashughulika na watesi wetu ili wasiwe kizuizi cha sisi kutenda makuu. Ninakuombea katika jina la Yesu, 2023 ni mwaka wa kutenda makuu. Jitamkie kwamba utatenda makuu. Tamka kwa maneno yako ya kwamba 2023 nitatenda makuu, na Mungu atakuwa upande wako, utatenda makuu katika jina la Yesu. Amen.